Hello mtazamaji wa Manyuz TV, e bwana, karibu tena katika habari za burudani kutokea hapa ambazo zinakuja kwako kila wakati kila mara. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia rapa kutokea nchini Marekani ambaye kwa sasa ngoma zake zinasifika zaidi kutazamwa na kuuzwa katika mitandao ambayo inauza na kutazama music live. Huyu si mwingine ni rapa Drake kutokea nchini Marekani. E bwana, amekutwa na kesi ya kujibu ambapo siku ya jana taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na televisheni mbalimbali zinasema kuwa katika cover ya albamu yake mpya ambayo ameshirikiana na msanii 21 Savage kutokea nchi hiyo ya Marekani, wametumia nembo ya kampuni mojawapo ya nchini Marekani inayoandaa majarida mbalimbali inayotambulika kwa jina la Vogue katika background ya cover hiyo ya albamu yao mpya pasipo na kuihusisha Vogue wala kuwa na makubaliano nayo yoyote juu ya albamu yao hiyo kwamba watatumia nembo yao katika chapisho hilo. Akitolea maelezo, wakili wa kampuni hiyo ya Vogue amesema kuwa chapisho hilo lilipostiwa katika ukurasa wa Instagram, na alipoulizwa mhariri wa machapisho yote ambayo yanatoka katika kampuni ya Vogue, mwanadada Anna amesema kuwa hakuwa na taarifa yoyote kuwa nembo ya kampuni yao ya Vogue itakuwa katika chapisho la albamu yao mpya ya Drake pamoja na 21 Savage. Na picha ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha yeye akiwa na Drake wakiwa wanafurahia juu ya makubaliano ambayo wameingia ili kuhariri chapisho hilo ni feki pia. Bwana Condé Nast, mmiliki wa kampuni ya Vogue, amemwomba mheshimiwa jaji kuliondoa chapisho hilo mara moja katika sehemu za mitandao ya kijamii na vile vile kutambua hasara ambayo ameingia pindi tu chapisho hilo lilipoenea katika mitandao ya kijamii. Anasema kuwa imemgharimu zaidi ya dola milioni 4 tangu chapisho hilo kutoka. Yalikuwa ni maneno ya Condé Nast, mmiliki wa kampuni ya Vogue. E bana, hatua gani zitachukuliwa na kampuni hii ili kumwadabisha msanii Drake kutokana na posti ambayo wameweka katika mtandao wa Instagram kwa kutumia cover ya albamu yao iliyoambatanishwa na nembo ya kampuni ya Vogue katika kupromoti? E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi zinazoendelea kutoka kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, chao.